Ambayo leo hii inafanya tathmini ya vita vya Ukraine mwaka mmoja tangu Urusi ilipoivamia nchi hiyo tarehe 24 Februari mwaka 2022 katika kile ambacho Moscow ilikiita operesheni maalumu ya kijeshi. Mengi yametokea na mengi yamebadilika, ikiwamo mwelekeo wa vita vyenyewe. Ushindi wa haraka ambao Urusi iliutarajia umeishia kuwa ndoto ya mchana baada ya Waukraine kuwa ngangari kwenye uwanja wa vita na nchi za magharibi kujitolea kwa hali na mali kuisaidia Kiev. Malengo ya nchi za magharibi kuiwekea Urusi vikwazo vikali zaidi kuwahi kushuhudiwa hayaonekani pia kufanikiwa sana katika kusambaratisha uchumi wa Urusi, na wala juhudi za kuitenga nchi hiyo kidiplomasia hazionyeshi mafanikio makubwa sana. Sehemu nyingine za dunia ambazo hazihusiki moja kwa moja katika ugomvi wa mafahali hawa wawili pia zimeathirika kwa njia mbalimbali, lakini madhara hayo ni kama vile yanaanza kupungua au pengine kuzoeleka. Kitu kimoja kilicho wazi kwa wakati huu, si Urusi kwa upande mmoja wala Ukraine na washirika wake kwa upande mwingine inaonyesha utayari wa kupepesa macho kwanza, bali kila kambi inajizatiti kwa vita virefu na kujitabiria ushindi. Haya yalidhihirika dhahiri katika hotuba muhimu zilizotolewa na wadau wakuu katika mzozo huu kuelekea maadhimisho haya ya mwaka mmoja wa vita, yaani Rais Vladimir Putin katika hotuba yake juu ya hali ya nchi ya tarehe 21 Februari, ambayo ilifuatiwa na nyingine jioni ya siku hiyo hiyo kutoka kwa Rais wa Marekani Joe Biden akiwa nchini Poland, Marekani na Poland zikiwa miongoni mwa waungaji mkono wakuu wa Ukraine. Kuyajadili haya nimewalika washiriki wanaofuatilia kwa karibu mzozo huu, nikianza na mwenzangu wa hapa DW Zainab Aziz Mtulia, ambaye wakati huu yuko mjini Dar es Salaam. Bi Zainab, karibu sana.
Asante sana Daniel.
Kutoka mjini Paris, Ufaransa, tunaungana naye Mohamed Saleh. Mohamed yeye ni mchambuzi wa siasa hasa za hapa Ulaya. Mohamed Saleh, karibu sana.
Asante sana.
Mshiriki mwingine ni Profesa Patrick Nigula. Yeye anatoka kitengo cha uchumi katika chuo kikuu cha South Carolina kule Marekani. Karibu sana Profesa Patrick Nigula.
Asante sana.
Na tukirejea kule Tanzania tunaungana naye Tumaini Munale. Yeye ni mkufunzi katika chuo cha ualimu cha Bunda, ambaye kama ilivyo kwa washiriki wengine wote nilokutajieni, pia anafuatilia kwa karibu sana matukio duniani na pia kuyachambua. Karibu sana Tumaini Munale.
Asante Daniel Gakuba.
Mwenyekiti wa mjadala huu ni mimi Daniel Gakuba nikiwa hapa mjini Bonn. Karibu sana. Basi nianze na wewe Mohamed Saleh. Kwa ufupi, unaweza kueleza vipi hali ya vita vya Ukraine mwaka mmoja baadaye? Je, kuna upande wowote ambao unaweza kusema kwamba umefanikiwa? Je, wote wako katika mkwamo? Tathmini yako ni ipi?
Kwa tathmini yangu ni kwamba wako kwenye mkwamo na haijulikani hivi vita vitaishia vipi, isipokuwa naona kumekuwa na mabadiliko ya misimamo katika swala la kutafutia ufumbuzi wa hili swala la Ukraine, kwa sababu hapo awali kulikuwa na wasiwasi kwamba labda Urusi ingeweza kuingia na kutembea mpaka Kiev bila ya tatizo lolote, lakini baadaye hali ilivyokuja inaonyesha kwamba wamekuwa majeshi yao yanasuasua. Walianza kwa na walikamata kama 7.5% ya maeneo ya Ukraine, wakaendelea mpaka wakafika katika kiwango cha asilimia 28 ya ile nchi, lakini hivi sasa wamerudi nyuma na hivi sasa wameatoa kama asilimia 18 tu ya maeneo ya Ukraine. Kwa hivyo hii hali imewafanya hata hizi nchi ambazo kama Ufaransa kwa mfano, ambayo ilikuwa wakati fulani ikizungumza kwamba hili tatizo litatuliwe katika mezani na kwamba wahakikishe kwamba Urusi haitoshindwa ili isighadhibike zaidi na kupata aibu. Lakini sasa hivi naona mtazamo umebadilika na wanazungumza namna ya kumpiga na kumtoa kabisa. Kwa hivyo Sijui tunaelekea wapi, lakini hali inavyoonyesha ni ya kutisha, kwa sababu Mrusi hawezi kukubali kutiwa aibu. Inabidi kutafuta njia za kidiplomasia ili kuweza kutatua mgogoro huu.
Bi Zainab, nije kwako. Kama ulivyomsikia Mohamed Saleh akizungumza wakati vita vikianza, Rais Putin wa Urusi alikuwa akidai kwamba Ukraine ni sehemu ya Urusi, na wakati huo watu kusema kweli walitarajia kwamba katika muda wa siku chache Urusi ingeweza kuikamata Ukraine nzima na kuweka pengine kibaraka madarakani, lakini leo mambo yamebadilika. Unadhani pengine Urusi ilikuwa tu ni kubweka, kama naweza kutumia lugha hiyo, bila meno ya kuuma?
Nafikiri Daniel, vita hivi kati ya Urusi na Ukraine tangu vilivyoanza, kama waandishi wa habari tumekuwa tukiviripoti kuanzia vilipoanza, na kila siku haipiti bila kuripoti kuhusiana na vita hivi. Kwa kweli ni kitu cha kusikitisha kwanza, na kitu cha kutisha vile vile, kwa sababu tukiangalia huo mwelekeo ambao ulitarajiwa kwa pande zote mbili, iwe ni upande wa Urusi au iwe ni upande wa Ukraine. Mrusi alidhani pengine itakuwa ni kazi ya rahisi, ataingia, atafanya kile anachotaka na mambo yataishia hapo. Ukraine naye akafikiria labda kwa sababu pia kupata msaada kutoka kwa nchi za magharibi mambo yatakuwa mafupi. Lakini cha kusikitisha ni kwamba vile vita ama vita hivi bado vinaendelea na hatujui hatima yake ni lini vita hivi, na bado vinaendelea kuleta madhara. Kwa kweli naungana na mchangiaji wa kwanza mwenzangu kutoka Paris huko kwamba kitisho kipo.
Asante sana Profesa Patrick Nigula. Umesikia Zainab akizungumza hapo kwamba hajui kama suluhisho la kisiasa litapatikana kusimamisha vita hivi, lakini kulingana na hotuba ambazo tulisikia kutoka kwake Putin na pia Biden, kila mmoja alikuwa anazungumzia ushindi. Biden akisema kamwe Urusi haitashinda. Tathmini yako ni ipi? Tumetoka wapi, tunaelekea wapi?
Kwa kujibu tu swali lako tu niseme ya kwamba vita hivi vitaendelea na vitaendelea kwa muda mrefu, na ukizingatia tu hotuba ya Biden ambayo alitoa kama ulivyogusia hapo mwanzo, baada ya hotuba ya Putin, wote wakishutumiana, na Biden akizungumzia kwamba wataendelea kuunga mkono Ukraine katika kuwasaidia katika vita hivi, pamoja na kutafuta baadhi ya nchi za magharibi kama mzungumzaji aliyepita kwamba wao upande wao ili kuendelea kuilinda Ukraine kutokana na madhara makubwa ambayo yametokea katika nchi ya Ukraine, kuuawa kwa kina mama, watoto, vijana na wazee. Sasa nimalizie tu kwa kusema tu ya kwamba bado tuna safari ndefu sana katika vita hivi, lakini kama taifa la Uchina wakiungana na Marekani katika kulitatua tatizo hili, labda katika siku za baadaye tunaweza tukaona kwamba Urusi nayo itawasikiliza Uchina na kuweza kusitisha vita hivi ambavyo vimeendelea kwa zaidi ya mwaka mmoja.
Bila shaka tutakuja kuangalia huo mchango wa China ambayo inaonyesha pengine kupiga hatua zaidi katika kujaribu kujiingiza, lakini kwanza nipate tathmini yako Tumaini Munala. Kama ulivyosikia, Urusi iliingia kwa kishindo na kwa wakati fulani ilikuwa na takribani asilimia 20 ya eneo la Ukraine, lakini tumeshuhudia Ukraine ikija juu na Urusi kupoteza baadhi ya maeneo iliyokuwa ikiyashikilia hasa upande wa Kherson. Wewe unadhani tuko wapi katika vita hivi mwaka mmoja baada ya ule uvamizi wa Februari 24?
Asante Daniel Jakuba, kama ambavyo wenzangu wameweza kuchangia kwamba vita inaendelea, lakini kuja kuangalia kusema kweli madhara ni makubwa sana. Zaidi ya 10,000 ya wanajeshi wamefariki, wamepoteza maisha katika pande zote mbili, kwa maana ya jeshi la Urusi pamoja na jeshi la Ukraine.
Pia kuna uharibifu wa mali, kuna majengo, huduma za kiafya, umeme, upandaji wa gharama za maisha, upandaji wa bei za mafuta, tukizingatia kwamba mataifa haya mawili Ukraine pamoja na Urusi ni mataifa ambayo yana uzalishaji mkubwa sana wa gesi pamoja na mafuta, hata nafaka pia. Kwa hiyo kutokana na vita zinazoendelea katika nchi hizo hasa pale Ukraine kwa mwaka mzima imekuwa na madhara makubwa sana kwenye ulimwengu, achilia mbali madhara kwenye nchi zenyewe husika ambazo ziko pale kwenye mapambano. Lakini hoja ya msingi ambayo mimi naiona hapa, shida kubwa ni kwamba Umoja wa Mataifa umeshindwa kuweka hatua kali za ama vikwazo vikali zaidi kuliko vilivyowekwa. Na kwa nini imeshindikana? Imeshindikana kwa sababu Umoja wa Mataifa wenyewe umegawanyika. Sasa shida inakuja pale China, taifa kubwa la pili kiuchumi duniani baada ya Marekani. Sasa China inapokuwa inaiunga mkono Urusi, tayari hapo hata yale madhara ya vikwazo vilivyowekwa na Umoja wa Mataifa pale mwanzoni vinakosa nguvu, kwa sababu tayari kuna nchi nyingine ambayo Urusi anaweza akasafirisha baadhi ya bidhaa zake kule. Kwa hiyo ule usaliti, ile Umoja wa Mataifa kukosa ule muungano, kukosa ile kauli moja, mimi nafikiri ndio chanzo hapa, kwa sababu lengo la kuundwa kwa Umoja wa Mataifa ni kuleta amani na
Tutakuja ndio nadhani tutakuja kuangalia huo mchango wa jumuiya ya kimataifa katika swala hili zima, lakini kama walivyogusia athari za kiuchumi, nilijaribu kupata washiriki kutoka Urusi na Ukraine lakini sikufanikiwa, lakini nimeweza kuzungumza na baadhi ya watu ndani ya nchi hizo. Wanasema kama ilivyo katika sehemu nyingine za dunia kama Ulaya, baada ya ule mshtuko wa mwanzo, sasa hivi hali kidogo ya maisha inaanza kurejea katika hali ya kawaida, pamoja na kwamba si kama ilivyokuwa kabla ya vita. Mohamed Saleh, bila shaka hali ilivyo nchini Ufaransa ndivyo ilivyo nchini Ujerumani na kwingineko Ulaya na yumkini kwingineko duniani. Unaweza kutathmini vipi athari za kiuchumi za vita hivi ukilinganisha na ilivyokuwa mwanzoni na hali ilivyo kwa hivi sasa?
Hali kusema kweli, hali ngumu, hali ngumu kwa sababu nafikiri hali ambayo iko hapa ndo kama inaweza ikawa ni sasa na huko. Kwa mfano wakati huu wa winter tulipewa amri kwamba tusitumie mahita ya zaidi ya joto la ambalo litapindukia 19 degrees centigrade. Kwa hivyo tumekuwa tunaishi tunatumia mahita, lakini wakati huo ndani ya nyumba kunakuwa na baridi, kwa sababu ndio ilikuwa amri ya serikali kwamba ili kuweza kubana matumizi ya nishati. Na pia tulipewa tahadhari kwamba huenda pia hata umeme ukakatwa, lakini sehemu ambazo tunakaa sisi hatujaliona hilo. Lakini ukiangalia pia kwenye maisha ya kawaida, kwa mfano ukienda supermarket au dukani kununua chakula, utaona kwamba gharama za bei zimeongezeka, yaani mfuko wa bei umekuwa mkubwa kiasi ambacho watu wengi wameanza kulalamika. Na hata ukienda mitaani, Wafaransa ni watu ambao wanapenda sana kula nje, kutembea mitaani, kuwa katika mikahawa, lakini sasa hivi unahisi kama vile nchi imejinamia kidogo na huoni watu wengi kama zamani. Kwa hivyo kutokana na hali ngumu ya kiuchumi, matumizi yale ya nje ambayo yalikuwa yakifanyika sasa hivi yamepungua, kwa sababu watu inabidi watoe kipaumbele kwenye vitu vingine.
Ndiyo, Bi Zainab, ukisikia baadhi ya wanasiasa hapa barani Ulaya, pamoja na athari ambazo zimejitokeza, lakini kuna zile kauli za kusema kwamba hivi vita vimekuja na kile ambacho Waingereza wanasema ni blessing in disguise, kwamba ni kama baraka iliyojificha, kwamba Ulaya imeweza kuondokana na utegemezi wa gesi pamoja na nishati na vyanzo vingine vya nishati kutoka Urusi. Je, wewe mwenyewe tathmini yako ni kwamba hayo ni matokeo chanya au ni kujiliwaza tu na pengine ni lugha za kisiasa?
Binafsi Daniel, mimi naweza kusema kwamba labda hizo ni lugha za kujiridhisha kwa kweli, kwa sababu tunaposema kwamba tumeondokana na uegemezi wa gesi kutoka Urusi kwa mfano, lakini hatujitoshelezi. Nchi za Ulaya hazijitoshelezi zenyewe, inabidi ziende huku na huku. Tumewaona viongozi wa Ujerumani, wa Ufaransa, wa Uingereza, wa nchi kadhaa wanakwenda huku na huku katika nchi mbalimbali za Afrika na nyingine nyingi kwenda kuomba ama kutaka ushirikiano wa kuweza wao kujilimbikizia tena kile kiasi cha nishati. Swali langu ni kuwa kama tumeondokana na utegemezi wa Urusi, huku kwingine nako huo sio utegemezi mwingine ambao nchi za Ulaya zinajiingiza, ambapo baadaye kukitokea matatizo mengine tutakuwa tunakwenda wapi? Kwa mfano, kwa mtazamo wangu mimi, lingetafutwa suluhisho la kudumu, suluhisho la kidiplomasia, suluhisho la kisiasa, ili kwanza vita hivi vimalizike, na vikimalizika vita hivyo tutaendelea kupata unafuu, kwa sababu kama alivyotangulia kusema Saleh hapo, wananchi wameanza kulalamika hata Ujerumani.
Kuna wale wanaodhani kwamba pengine Marekani ndio inanufaika zaidi na vita hivi kwa sababu yenyewe haiathiriki moja kwa moja, haikuwa mteja wa gesi ya Urusi, haikuwa mteja wa makaa ya mawe kutoka Urusi, pamoja na kwamba kulikuwa na ushirikiano mwingine. Lakini pia Marekani inauza sana silaha za kwenda Ukraine na kuimarisha ulinzi katika nchi za Ulaya. Profesa Nigula, unadhani Marekani pia imeathirika kiuchumi au pengine imeneemeka?
Swali lako ni zuri sana, lakini ukiangalia kama wazungumzaji walivyopita walivyozungumzia katika kuongezeka kwa gharama za maisha na bei za huduma pamoja na bidhaa mbalimbali katika nchi za Ulaya, tumeona matokeo hayo hayo yakitokea katika taifa hili la Marekani hapa, kuongezeka kwa bei ya mafuta vile vile na kutokupatikana kwa baadhi ya bidhaa muhimu ambazo zimeweza vile vile kuongeza gharama za maisha hapa Marekani. Kwa hiyo sasa, katika suala la kuuza vifaa vya kivita katika bara la Ulaya au NATO countries, mimi niseme tu ya kwamba taifa la Marekani linasimamia zaidi kuheshimu nchi ambayo ni huru mipaka yake, na sidhani kama inafaidika sana katika vita hivi, bali wao wanasimama tu katika kusimamia demokrasia, uhuru wa haki na kuheshimu uhuru wa taifa ambalo lina uhuru wake na linatambulika katika Umoja wa Mataifa.
Pamoja na kwamba Marekani yenyewe inashutumiwa kuyavamia mataifa mengine kote duniani.
Kwa kulijibu tena swali lako ni kwamba Marekani katika suala hili la Ukraine na Russia iko katika upande wa kusimamia haki za kibinadamu, uhuru wa taifa ambalo limetambulika na Umoja wa Mataifa, pamoja na kuhakikisha kwamba linakuwa mbele katika kuonyesha kwamba demokrasia duniani inafuata mkondo wake.
Kwa upande huu wa athari za kiuchumi, na rudi kwako Bwana Tumaini, bila shaka Afrika ni sehemu ya dunia na tumeona kwamba pia athari hizi zimeifikia, hasa ikizingatiwa kwamba ilikuwa inaagiza nafaka pamoja na vitu vingine kama mbolea na mafuta ya kupikia. Vyote hivyo tulishuhudia bei ikipanda baada ya vita. Hali ikoje kwa wakati huu, mwaka mmoja baadaye?
Asante Daniel Gakuba. Labda kabla sijaenda kwenye hilo swali, ningependa pia nirejee swali ambalo amelijibu Profesa kuhusu Marekani kuuza silaha. Nafikiri ulimuuliza profesa pale. Mimi kwa mchango wangu naona kwamba vita ni maslahi. Hata hizi vita za Ukraine na Urusi, nyuma yake kuna maslahi ya mataifa mbalimbali, na maslahi yale yanaweza yakawa kuuza silaha kama hivyo na kunufaika kiuchumi kwa namna moja ama nyingine. Mimi kwa upande wangu naona hiyo ndio sababu kubwa ya vita kuendelea kuwepo katika dunia na vitaendelea kuwepo. Sasa katika Afrika kama nilivyosema kwamba moja ya hasara ni hizo ambazo nimesema kwamba upandaji wa bei ya vitu, upandaji wa gharama mafuta, lakini labda kwa upande wa fursa bado zinanufaisha mataifa mengine sasa ambayo yanakuja huku kujaza nafasi hiyo ambayo Urusi ameshindwa Kuleta baadhi ya vitu. Lakini pia kitu kingine ambacho mimi nikiona katika bara la Afrika, pia nauona ule ushindani wa kutafuta ushawishi kati ya Marekani pamoja na Urusi katika mataifa ya Afrika. Ndio maana tunaona viongozi wakubwa wa Urusi wakitembelea baadhi ya mataifa ya Afrika kutafuta kuungwa mkono na kutafuta ushawishi, na pia viongozi wa upande wa Marekani na jumuiya za NATO pia wakija katika Afrika kutafuta ushawishi kuhusiana na swala hili la vita, ili kuona msimamo wa mataifa ya Afrika ukoje katika vita hii inayoendelea kule Ukraine. Kwa hiyo kwa Afrika bado sana kunufaika, lakini hasa bado tunapata madhara ya hivyo vita ambavyo vinaendelea kule.
Asante sana. Tuangalie ushirikiano wa kimataifa, upande unaunga mkono Urusi na upande unaunga mkono Ukraine. Pengine tuanze na upande unaunga mkono Ukraine. Bwana Mohamed Saleh, bila shaka bila uungwaji mkono wa nchi za NATO tunapozungumza hivi sasa, matokeo yangekuwa tofauti kwa Ukraine. Pamoja na mikutano ya mara kwa mara ambamo tunasikia viongozi wakisisitiza mshikamano na Ukraine na kujitolea hadi mwisho kuisaidia nchi hiyo, lakini chini chini pia tunasikia taarifa za kwamba baadhi ya mataifa yamechoka, raia pengine pia wanaishiwa subira. Huu mshikamano Ulaya, Marekani na NATO unauelezaje mchango wake hadi sasa, na pengine tutarajie utaendelea kuwa imara kwa kiasi gani siku zijazo?
Tukitizama kusema kweli, hili tatizo lote lililokuwepo, japokuwa halizungumzwi, lakini hili tatizo linatokana na NATO, kwa sababu Ukraine au huyu rais ambaye yupo sasa hivi amekuwa anajaribu kutaka kujiunga na NATO au amepata mvuto wa kuelekea upande wa NATO. Makubaliano ya Minsk yalikuwa amefanya kwamba Ukraine ilitakiwa iwe ni nchi ambayo haifungamani na upande wowote, na ilikuwa hairuhusiwi kuwa na kambi za kijeshi za kutoka nje. Sasa kutaka kuingia kwao kwenye umoja wa ulinzi wa NATO ina maana kwamba walikuwa wanalikaribisha zaidi jeshi la Marekani hasa kuja karibu na mipaka ya Urusi. Na utaona toka ulipoanguka ukuta wa Berlin, zile nchi ambazo zilikuwa katika pakti ya Warsaw au makubaliano ya Warsaw ambazo zilikuwa zimezunguka Urusi, karibu nchi zote hizo sasa hivi ziko ndani ya NATO na ziko chini ya udhibiti wa nchi za ambazo ziko chini ya Marekani. Sasa bila shaka yoyote, Urusi ilipoivamia Ukraine ilikuwa lazima hizi nchi ambazo ndizo zilizokuwa sababu au chanzo cha ugomvi lazima ziunge mkono Ukraine na wasimame nayo mpaka dakika ya mwisho. Kuna masuala ambayo yanawazuia kuingia moja kwa moja kwa sababu Ukraine sio mwanachama wa umoja wa NATO. Kwa hivyo wanapeleka silaha kama wanaisaidia nchi bila ya wao kuweza kuingiza majeshi yao. Lakini hali ilivyo sasa hivi ni kama vile Urusi inapigana na NATO au na nchi za magharibi zote, kwa sababu silaha za kutoka katika hizi nchi za magharibi na NATO sasa hivi zinaingia kwa nguvu, na Ukraine imekuwa kama ni uwanja leo wa kujaribia silaha ambazo zinatengenezwa kutoka nchi za magharibi, na viwanda vya nchi za magharibi na Marekani sasa hivi vinakwenda kwa kasi sana kwa ajili ya kutengeneza silaha za kuisaidia Ukraine. Lakini pia ni nchi ambayo itakuja itajikuta na deni kubwa sana, kwa sababu hizi silaha wanazopewa na mikopo wanayopewa sio bure, itabidi huko mbele ya safari kuja kuilipa. Alafu pia tukitizama Urusi bado haijatumia silaha zake kali, haijatumia ndege na kadhalika. Kwa hiyo sijui huko mbele tunakokwenda itakuwa vipi.
Profesa Patrick Nigula, ulivyomsikia Mohamed Saleh akisema kwamba NATO ni sehemu ya tatizo pamoja na kwamba haizungumzwi, lakini kuna ambao hawakubali. Ukisikia kauli za wanasiasa kama Joe Biden, rais wa Marekani, utasikia wakisema alichotaka Putin amepata kinyume chake. Lakini katika swala hili la mshikamano, Marekani inafanya uchaguzi Mwaka ujao. Ikitokea yakabadilika, yakawepo mabadiliko, pengine wa Republican wakachukua udhibiti wa ikulu kama wanavyodhibiti sasa hivi baraza la wawakilishi, unadhani huu mshikamano unaoonyeshwa na utawala wa Rais Joe Biden utaendelea bila kutatizika kwa vyovyote vile?
Ukiangalia sera za Marekani za mambo ya nje, sidhani kama huwa zinabadilika wakati utawala mpya unapoingia katika ikulu ya White House. Kwa hiyo mimi tu niseme kwamba mshikamano na kuziendeleza sera zao bila kuzibadilisha, hata kama wakibadilisha rais hapa Marekani, msimamo wa Marekani dhidi ya Russia na Ukraine utakuwa uko katika hali ile ile. Lakini basi labda tunaweza tukaona mabadiliko kidogo tu, labda ya kutumia nguvu na kumaliza suluhisho hili, lakini sidhani kama rais atakayetoka upande wa chama kingine zaidi ya rais uliokuwa naye sasa hivi hapa Marekani ataweza kutumia nguvu za kijeshi, kwa sababu tumeshaona madhara yaliyotokea Afghanistan, Iraq na sehemu zingine duniani dhidi ya kutumia nguvu za kijeshi. Kwa hiyo basi, kwa kulijibu swali lako kwa kifupi tu, niseme tu ya kwamba msimamo wa Marekani au wa taifa hili kubwa hapa duniani utaendelea kuisupport Ukraine na kuhakikisha kwamba demokrasia na haki za binadamu zinaendelea kulindwa katika taifa la Ukraine.
Bi Zainab, China kwa muda huu wa mwaka mmoja imekuwa kidogo kama inajiweka kando, lakini wakati ukiadhimishwa mwaka mmoja wa vita hivi, tumeona waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi akisafiri kwenda Moscow. Tumesikia kauli za wizara ya mambo ya nchi za nje ya China ikisema kwamba China haiwezi kuburuzwa na kuingizwa katika mzozo huu kulingana na utashi wa kambi ya magharibi. Lakini pia rais wa China Xi Jinping anatarajiwa kuizuru Urusi katika majira ya machipuko mwezi mmoja ama miwili ijayo. Tumesikia pia kwamba China inatayarisha kile inachokiita mpango wa kuweza kurejea katika amani, ambao yeye anasema kwamba majadiliano ndo yanapewa kipaumbele katika mpango wake huo. Unadhani China itatoa mchango gani katika muda wa baadaye kuanzia sasa hivi tunapoelekea katika mwaka wa pili wa vita hivi?
Kwa kusema kweli, Daniel, China ikiwa ndiyo taifa la pili lenye nguvu duniani baada ya Marekani, lina mchango mkubwa katika masuala ya kimataifa. Kama tunavyoiona Marekani, taifa kubwa, linaposimama na kuunga mkono upande mmoja na kuutenga upande ule mwingine, ndio hapo kunapozuka makundi. Sisi tunaunga mkono upande huu na wale wengine wanaunga mkono upande ule. China haijasema moja kwa moja kama ulivyosema Daniel kwamba inataka kuiunga mkono Urusi, lakini kwa vitendo vyake unaweza kabisa kuona kwamba China kimya kimya inatangaza msimamo wake kwamba sisi tuko pamoja na Mrusi. Ndio maana hata katika kuiwekea Urusi vikwazo, China inakuwa haisogei. Kwa hivyo sasa vita hivi ni vya, kwa mtazamo wangu, vya Urusi na Ukraine, lakini mataifa makubwa na yenyewe yameshaingia katika mgawanyiko, na hatua zote hizo zina athari zake hata katika jitihada za kutetea demokrasia. Lakini je, mtutu wa bunduki utaleta demokrasia ya haki? Kwa sababu wanaoendelea kuteketea, nyote mtakubaliana na mimi, ni kina mama, ni watoto, wazee ambao hawahusiki na vile vita. Athari inatupata sisi sote katika ulimwengu mzima. Kwa hivyo mimi kama mama naweza kusema tu kuwa watu kukaa chini, kwa sababu kuzungumza ndiko kuelewana. Ni lazima mataifa makubwa, China itoe mchango wake mkubwa, Marekani itoe mchango wake mkubwa, Ujerumani, Ufaransa, yani nchi za NATO, badala ya kuendelea kutoa kauli kalikali na kuonyeshana nguvu ya vifaa vya vita, ni bora kidogo viongozi wangerudi nyuma wakatumia mazungumzo.
Bila shaka asante sana kulileta swala hilo la kibinadamu kwamba watu wamekuwa wakimbizi. Taarifa zinasema kwamba wakimbizi wa Ukraine wapatao milioni 8 wamekimbilia kote barani Ulaya, wengine wapatao milioni 3 wamekimbilia Urusi. Lakini nikija kwako Tumaini Munale, umekuwa ukigusia dhima ya Umoja wa Mataifa au jumuiya ya kimataifa katika kujaribu kusuluhisha mzozo huu. Nipate maoni yako juu ya mchango wa jumuiya hiyo ya kimataifa na mfumo wa Umoja wa Mataifa katika kujaribu kusuluhisha, kushindwa na kusuluhisha mzozo huu. Jumuiya ya kimataifa na Umoja wa Mataifa kwa ujumla umekuwa na dhima gani katika haya yote?
Asante sana Daniel Gakuba. Kwanza kama nilivyosema pale mwanzoni kwamba Umoja wa Mataifa haujawa na mikakati madhubuti ya kuzuia hii vita inayoendelea kule Ukraine. Sio tu vita ya Ukraine, kuzuia na vita zingine ambazo zinaweza zikatokea kwenye dunia. Kwa mfano, Umoja wa Mataifa kama umeruhusu nchi kuzidi kutengeneza silaha kali kama hivyo silaha za nuklia na silaha zingine ambazo ni zinasababisha uharibifu mkubwa. Sasa hizi silaha zinazotengenezwa na hivi viwanda ambavyo vinatengeneza silaha, maanake kuna siku hizi silaha zitakuja zitatumika, na Umoja wa Mataifa ulikuwa una dhima hiyo ya kuzuia tangu mwanzo utengenezaji wa silaha hizi. Leo tunaambiwa Urusi wana silaha nyingi za nyuklia, hata Marekani. Sasa Umoja wa Mataifa ulikuwa wapi? Kwa sababu kama Umoja wa Mataifa ulipata mafunzo kwenye ile vita ya kwanza ya dunia na ile vita ya pili ya dunia, sasa kuanzia pale ulipaswa uzuie kuwepo na vikwazo na uzuiaji wa utengenezaji wa silaha katika mataifa tajiri, lakini hilo halikufanyika, na kama lilifanyika basi usimamizi wake haukufanyika kiusahihi. Kwa hivyo mimi nasema hiyo ni hatua ya kwanza kwa jumuiya ya kimataifa ama Umoja wa Mataifa kushindwa ama kushindwa kudhibiti utokeaji tena wa vita zingine ama vita vingine ambavyo vinaweza vikatokea katika dunia.